Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Maovu ni kweli yameendelea, pingamizi zimeendelea, kuzuiliwa kumeendelea, lakini katika hayo yote wale wanaomtumainia Bwana hawastahili kuogopa. Hatustahili kuogopa chochote kile kwa sababu ya kuzuiliwa. Hata kama hali imefika wapi, wewe litaje jina la Bwana, vile matendo yake ni makuu. Maanake ukitaja hilo jina la Bwana ndiye msaada wako. Natazama juu milimani, msaada wangu utoke wapi? Wakati kama huu, msikilizaji, msaada wetu unatoka kwa Mungu. Na hali yoyote ile, haijalishi ni ugonjwa, ni korona, ni ukimwi, ni mbinu gani ambazo adui amekuzuilia nazo, wewe mtazame Mungu ili ukaweze kupata msaada. Maanake wakati umetambua ya kwamba neno la Mungu linasema nitatumaini wala sitaogopa, maana Yehova ni nguvu zangu. Yaani Jehova atakuwa nguvu zako, atakuwa nguvu zako hata kwa ugonjwa, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Kwa hivyo kwanza inastahili mioyo yetu iwe huru, iwe huru katika kusamehe. Usiwe na kikwazo chochote ndani ya moyo wako. Moyo wako uko ukae katika hali ya shukurani na kumshukuru Mungu. Utamshukuru Mungu kwa sababu bado unapumua. Utamshukuru Mungu kwa sababu wewe hata ingawaje ni mgonjwa uko na tumaini. Bwana anaahidi kwa neno lake anaponya. Wewe kama ni kazi iliisha kwa ajili ya mambo ambayo yanaendelea, ni kwamba mtegemee Bwana, mtumaini Bwana, liitie jina la Bwana. Wakati umemtumaini Bwana, wakati umemngoja Bwana, anakuwa jibu. Mahali hapo ulipo msikilizaji, Bwana anakuwa jibu katika maisha yako. Ukilitaja hili jina ni kifunguu cha kufungua kwa yale mahitaji ambayo unasikia hali hii, kama hali hii haingekuja, kama korona ingekuja, kama ugonjwa fulani haungekuwa, kama singefutwa kazi, kama ningepata mshahara. Haya mambo yote ukilitia jina la Bwana na ueleze Bwana moyo wako, ako na uwezo, amenyosha mkono wake. Hivyo ndio tunasoma kwa Isaia 59, hata sasa mkono wake umenyoshwa, mkono wake uko na nguvu, mkono wake uko na uweza. Na ni kwamba palipopote palipo giza, palipopote sauti inapofika, hivi sasa tunanyamazisha nguvu za giza na mwangaza wa Bwana ukamulike hali hizo katika jina la Yesu Kristo. Ni kwamba Mungu anatawala na anatamalaki. Hasira yake, mstari wa kwanza, hasira yake imegeuka mbali. Mungu akisema imegeuka mbali, imegeuka mbali. Haijalishi ni hali gani. Wewe katika mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kati yako ya kukuvunja moyo, sasa na kutia moyo, inuka na ukatangaze na ukaseme, Bwana niokoe, Bwana nisaidie, Bwana nipe nguvu mpya, Bwana wewe ni mshindi, Bwana nitembelee, Bwana nisaidie, Bwana nionekanie, sina rafiki ila wewe ndio ninayekutazama, nikijua ya kwamba kama umeondoa hasira nami nitembelee.